Hii ni sehemu ya pili ya simulizi yetu nzuri inaitwa Penzi la Bilionea na Mdangaji, iliyoandikwa na mtunzi Ashura Poroto. Nambari zake za simu ni 0688 986 481 na mimi naitwa Felix Mwenda kutoka Simulizi Mix. Nambari zangu za simu ni 0766 47 48 57. Simulizi hii utaipata hapa katika YouTube channel inaitwa Simulizi Garden. Usiache kusubscribe, kulike na kushare. Karibu sana pia katika simulizi. Karibu sana pia kupata simulizi nyingi katika channel yetu ya Simulizi Mix. Kama nakumbuka vizuri, sehemu ya kwanza tulipoishia, Albert alikuwa hospitali akizungumza na daktari juu ya ugonjwa wa mama yake na Sinde, na alificha daktari ajue kwamba huyu alikuwa ni mama yake kabisa. Ilijulikana kabisa kwamba mama huyu alikuwa na saratani ya ngozi. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii, ni sehemu ya pili. Dokta, unaweza kuniambia specific ni muda gani ambao mama yangu amebakiza kuishi labda? Sidhani kama ni hivyo. Nataka kujua tu dokta, please. Please dokta. Well, dokta akavaa miwani na kisha kufungua faili ambalo hili lilikuwa juu ya meza na kisha alitoa karatasi na kunikabidhi. Soma hayo maelezo ya chini hapo. Nikaanza kusoma mwandiko ule ambao ulikuwa umevurugwa vurugwa na kuelewa kwamba mama Sinde alikuwa amebakiza mwaka mmoja tu wa kuishi. Nilihisi nguvu zilikuwa zinaniisha kabisa mara baada ya kuyaona maneno yale. Hii ni kweli kabisa dokta, au namna gani? Vipimo haviwezi kabisa kudanganya Mr. Albert. Labda iwe ni mipango ya Mungu tu, lakini inaonekana kabisa kwamba ugonjwa wake umemsumbua kwa muda mrefu, na kama angepata matibabu mapema basi haya yote tusingeyaongelea kabisa. Mara baada ya kupata majibu ya daktari, sasa zilipita siku mbili mama Sinde akiwa amelazwa hospitali pale pale. Siku ya tatu akaruhusiwa kurudi nyumbani. Wakiwa ndani ya gari, ukimya ulitawala tu, hakuwa anazungumza chochote kile. Anko Albert, si tutaenda tena kwako kama jana eh? Alizungumza pale mtoto Kevin. Sikumjibu zaidi, nilikuwa namtazama tu mama kama atazungumza chochote baada ya kugundua kwamba mtu aliyekataa kupokea pesa yake ndiye aliyekuwa amemsimamia matibabu yake yote ya ugonjwa wake. Mama, kwa Anko Albert kule ni kuzuri, kuna TV kubwa, kuna kitanda kizuri, halafu kuna maji ya moto halafu kuna maji ya moto hadi raha. Mama alikuwa kimya tu na mimi nikakazana tu kuendesha gari kuelekea walipokuwa wakiishi, lakini nikakumbuka kwamba kulikuwa na nguo za mama nilikwenda nazo nyumbani kufua. Ah, Kevin, zile nguo za mama tumezisahau tena kule kwangu kule. Tupite kwanza alafu nitawapeleka nyumbani. Nilifika na kisha kuacha kwenye gari nikaingia ndani kuchukua vitu vya mama. Wakati natoka, simu yangu sasa ilianza kuita. Halo? Halo, mimi ni Sinde, niko polisi, naomba msaada wako. Nilishtuka kweli kweli mara baada ya kusikia taarifa hiyo. Uko polisi? Ni kituo gani? Aliponitajia nilitoka haraka nje na kisha nilipofika kwenye gari nilikuta mama alikuwa analia tu. Vipi, kuna kitu gani tena Kevin? Mwanangu Sinde yuko wapi? Alizungumza vile mama Sinde kwa sauti dhaifu kweli kweli. Nikaona endapo nitamwambia ukweli kwamba Sinde alikuwa polisi kama ambavyo alikuwa amepiga simu, basi naweza kumzidishia matatizo zaidi. Mama Sinde amenipigia simu sasa hivi, anaomba nikamchukue. Tafadhali sana, ningependa mnisubirie ndani mara moja na Kevin wakati mimi naenda kumchukua Sinde. Kweli? Yuko salama? Hakuna chochote kibaya ambacho kimemtokea? Hakuna chochote kibaya mama, kuwa na amani kabisa. Nikamsaidia mama kushuka ndani ya gari na kumshikilia mpaka ndani. Kevin alifurahia kweli kweli mara baada ya kufika ndani humo. Alianza kuruka na kucheza mwenyewe. Kevin akamchukulia sasa mama juisi ya matunda, sawa. Nilimwacha Kevin alikuwa anamhudumia mama na kisha nikaondoka zangu haraka kumfuata Sinde mpaka kituoni. Nilipofika nilistaajabishwa kweli kweli na mashitaka. Eti alikuwa amefumaniwa na mume wa mtu, akapigwa sana na bado akaambiwa kwamba alipe pesa ambayo mwanaume huyu alimuhonga. Nilipoenda kumuona Sinde nilimkuta akiwa na majeraha. Mara baada ya kuniona tu alianza kulia. Naomba unisamehe sana katika hili Albert. Sikuwa nahitaji kabisa kukuingiza kwenye jambo kama hili, lakini niko na siku ya tatu nipo humo tu ndani, sijui hata mama yangu yukoje na hali yake. Naomba nisaidie.
Maskini alikuwa amenisahau kabisa hata jina langu ghafla tu. Albert, Albert, naomba nisaidie. Mama yangu atakuwa amenitafuta sana siku hizi zote. Okay, unadaiwa kiasi gani? Ni 500,000 tu. Okay, naomba nisubiri basi narudi hapa. Utarudi kweli Albert? Mbona una wasiwasi Sinde? Nimekwambia kwamba nisubirie hapa nitarudi. Wasiwasi wako wa nini sasa? Nahitaji kutafuta ATM mashine jirani kusudi nitoe pesa kuweza kukusaidia wewe utoke hapa. Sawa, asante. Nilishuhudia wale wafungwa wenzake mle mahabusu walikuwa wanamcheka sana kwa kumkebehi Sinde kwamba alikuwa anatia huruma. Mara baada ya lisali moja la pilika pilika pale polisi, nilifanikiwa kumtoa Sinde na moja kwa moja sasa nikaanza safari ya kwenda naye nyumbani. Japo mwanzo alikuwa anaonyesha hataki, lakini nilipomwambia familia yake ipo kwangu, alishtuka kweli kweli na kutaka kudhibitisha kama ni kweli kile ambacho nilikuwa nazungumza. Subiri kidogo, akanifanya nisimame nikiwa kwenye kona ya kuelekea kwangu. Kuna nini sasa Sinde? Albert, mimi siwezi kabisa kwenda nyumbani kwako nikiwa kama hivi. Nanuka Albert, mama atazidi kuwa na wasiwasi na mimi. Unataka kitu gani sasa Sinde? Naomba niende kwanza saluni ama nibadilishe tu na nguo basi. Hilo halikuwa jambo kubwa sana kwangu. Nilimpeleka saluni na mara baada ya hapo sasa tukaenda kununua nguo zake na za mama yake pia pamoja na mdogo wake na mazagazaga mengine ambayo haya yalikuwa yanamfaa. Nashukuru sana Albert. Hakika wewe ndiyo mtu pekee ambaye nimeona kwamba unanifaa. Alizungumza vile Sinde na huku alikuwa ananikumbatia. Muda ule sasa alikuwa ameshaanza kuchangamka changamka kidogo. Ukihitaji chochote Sinde usisite kuniambia, sawa? Naomba nisamehe sana kwa kukudharau Albert. Wale wanaume wote ambao mimi nilikuwa nawategemea, kila ambaye nilikuwa nampigia simu kuja kunitolea dhamana alikuwa anagoma. Kuna wawili walikuja kabisa mpaka pale kituoni, lakini walipojua tu kwamba nina kesi gani pale wakaondoka zao tu. Ndio maana ule muda ulikuwa unaniuliza na ukawa na wasiwasi kama nitarudi ama. Ndio Albert, hata sijui nikushukuru vipi yani. Hautakiwi kunishukuru kabisa Sinde, sawa? Nimefanya jambo ambalo binadamu yoyote anastahili kumfanyia mwenzake. Anastahili kumfanyia mwenzake anapokuwa kwenye hali kama hiyo ambayo ulikuwa nayo wewe. Alibaki tu akiwa ananitazama na huku alikuwa anachia tabasamu, lakini moyoni hakujua kabisa maumivu ambayo nilikuwa nayo kusikia kwamba eti amekwenda kulala na mume wa mtu alafu haonekane kabisa kujutia licha kukaa mahabusu siku tatu. Ni jambo ambalo lilikuwa linaniumiza kweli kweli. Niliendelea tu kuwa kimya tu mpaka tunawasili nyumbani kwangu. Mara baada ya kufika tulipokelewa na kumbatio la Kevin. Dada, Kevin mdogo wangu, vipi ujambo? Mama alikuwa amelazwa dada. Uncle Albert alimpeleka hospitali. Nini? Alishangaa kweli Sinde na kisha kunigeukia mimi. Ya, sorry sikuwa nimekwambia. Leo ndio mama alikuwa anaruhusiwa hospitali na wakati nikiwa njiani tunarudi ndio wewe ukawa unanipigia simu kwamba uko kituoni. Oh Mungu wangu. Anajua kwamba nilikuwa hajui. Nilijibu vile kwa kumkatisha mara baada ya kuona kwamba alikuwa anataka kuzungumza kuhusu mahabusu mbele ya Kevin. Mimi nilimwambia kwamba hatujui uko wapi. Kevin alimjibu vile. Oh my God. Asante sana jamani. Nitajua mwenyewe jinsi ya kumweleza mama. But please Albert, naomba usimwambie chochote kuhusu kile ambacho kilichotokea. Usijali. Usijali Sinde, sawa? Lakini hakikisha haumsababishi matatizo mengine tena mama. Mara baada ya maongezi hayo sasa tuliingia ndani. Sinde alifurahia kweli kweli kukutana na mama yake. Hawakuacha kunishukuru kwa msaada ambao nilikuwa nimewapatia, na mimi niliwashukuru pia kwa kupokea msaada wangu bila kinyongo. Niliwaacha wakiwa sebuleni wakizungumza, mimi nikaingia zangu chumbani tu. Albert, nilisikia mlango wa chumbani kwangu alikuwa anafunguliwa ukifuatiwa na sauti ya Sinde. Sinde, umekuja? Shh, shh, shh. Akanisogelea na kisha kuniziba mdomo kabisa, na kisha akalaza kichwa chake kifuani mwangu na huko mikono yake alikuwa ameikamata vyema kwenye mgongo wangu. Moyo wako unakwenda mbio sana Albert, inaonyesha ni kiasi gani unanipenda. Nilidua tu nikiwa na shauku ya kujua ni kitu gani hasa kimemleta Sinde kule chumbani. Unajua mimi bado najiuliza kwamba mwanaume mtimilifu kama wewe unaweza vipi kumpenda mwanamke mwenye mapungufu mengi kama mimi? Nashindwa hata kujua ni kitu gani ambacho naweza kufanya Albert. Sijui nijisifie ama nikuite mjinga, ama labda ndio upendo wenyewe uko hivyo. Aliendelea tu kuzungumza Sinde maneno hayo kwa sauti iliyokuwa na mvuto wa kipekee.
Muda ule na mimi pia nikajikuta nikiwa naruhusu mikono yangu ikumbatie mwili wa binti huyo. Alikuwa ni mlaini kweli kweli. Akaniziba tena mdomo nisizungumzie Sinde. Tulibaki tunatazamana tu kwa muda, macho ya Sinde yalionyesha upole. Aisee, kama mwanaume nilishindwa kabisa kujizuia. Nilimbusu lile busu la uchu wa muda mrefu kweli kweli. Dada, mama anasema kwamba tuondoke. Ilikuwa ni sauti ya Kevin ambaye alikuwa ameingia mle chumbani na kuharibu kila kitu. Kwa aibu nikageuka pembeni tu. Albert, mimi naondoka. Okay, sawa. Basi ngoja nichukue funguo niwapeleke. Tulikuwa tunatazamana tu kwa chini chini, lakini furaha ambayo nilikuwa nayo haikuweza kabisa kuelezeka. Majira ya saa 12 za jioni tulikuwa mtaani kwa kina Sinde. Muda huo mvua ndogo ndogo ilikuwa inaendelea tu kunyesha. Sinde akamshikilia mama yake mpaka ndani. Uncle Albert, kwa heri, aliaga vile Kevin akiwa anaonyesha kabisa kwamba hakutaka kabisa kuondoka mahali pale. Kama hutaki kwenda tunaweza kurudi tu nyumbani, sawa, tukacheze game kule. Kweli ankwe? Mimi napenda sana game. Lakini sijui kama dada ataweza kuniruhusu. Mara baada ya muda Sinde naye alifika na kisha kufungua mlango mahali ambapo tulikuwa tumekaa na Kevin. Kevin, tangulia ndani ukavae sweta. So unaona mvua hii inakuja eh? Oh, sorry Sinde. Naweza kumchukua Kevin nikakaa naye nyumbani, kesho nitamrudisha. Natamani sana ingekuwa inawezekana, lakini kesho inabidi aende shuleni. Haya Kevin, tangulia ndani eh. Kevin alikimbilia kwenda ndani, alafu Sinde akaingia ndani ya gari. Kama mtu mzima nilijua kabisa nini alikuwa anahitaji. Tayari na mimi akili yangu sasa ilikuwa inawaza kwamba nitapata vipi muda wa kumbusu tena huyo mrembo. Kwa hivyo nilifunga vioo vya gari yote mpaka juu. Albert, nimerudi kukushukuru tena kwa msaada wako ulionipatia. Lakini please, ulichokifanya leo kinatosha, sawa? Tunaweza kujimudu wenyewe, sawa? Yaani alikuwa anazungumza kauli ambayo sikutegemea kabisa kutoka mdomoni mwake Sinde. Yaani mara baada ya kile ambacho kimetokea kati yetu anazungumza maneno kama haya. Naelewa Sinde. Nilizungumza vile na huko nilikuwa namtazama tu kwa kumtamani. Nashukuru sana Albert. Alafu naweza kuniazima 100,000 tu nitakurudishia. Nafikiri hicho ndicho kilimleta kwenye gari muda ule. Niliamua kuchukua pesa ambayo nilikuwa nayo 150,000 na kisha kumpatia Sinde. Wow. Nakupenda. Akanibusu shavuni na kisha kufungua mlango wa gari na kuondoka. Sasa unakwenda wapi? Kwani tumeshamaliza kuzungumza tayari? Bye. Alizungumza vile tu Sinde na kisha alikimbia na kupotelea kwenye mvua. Nilibaki nikiwa najishika tu shavu na kujiona kwamba nilikuwa ni mpumbavu. Ni kwa nini nilikuwa naamini kama Sinde atakubali kuwa na mimi kirahisi kama hivi? Niliamua kurudi tu nyumbani muda ule na kulala kabisa. Zilipita siku mbili nikiwa naendelea tu kuchati na Sinde. Wakati alikuwa anajibu meseji zangu na kupokea simu zangu vizuri kabisa. Nilikuwa nimemwalika chakula cha usiku kama kawaida yake. Aliomba tumia pesa ya shopping na mimi nikamtumia. Usiku sasa nikatafuta hoteli nzuri jijini ambayo haina purukushani na kutulia nikimsubiria hapo. Majira saa 3 usiku sasa Sinde aliwasili akiwa amevalia gauni lake refu ambalo hili lilikuwa na mpasuko pajani mpaka mguuni. Kichwani alibana nywele zake vizuri kabisa na kupaka makeup ambayo hii ilimfanya aonekane asilia kabisa. Nilimtazama wakati alipokuwa anapiga hatua kwa madaha kusogea sehemu ile ambayo nilikuwa nimekaa mimi. Nikajikuta niko nasimama na huko nilikuwa nashangaa namna binti huyu alivyokuwa mzuri. Ilikuwa ni kama ndio kwanza nilikuwa namuona kwa mara yangu ya kwanza kabisa. Hey, alizungumza hivyo mara baada ya kunisogelea, akanibusu shavuni. Umependeza sana Cinderella. Nini jamani na wewe? Alitabasamu tu na kunifanya nishuhudie vyema mwanya wake na dimples ambazo zilikuwepo kwenye mashavu yake. Umependeza pia Albert. Hebu subiri kwanza, hivi wewe ni Muhaya eh? Umejuaje Sinde? Well, mtanashati sana wewe. Sikujua kama ulikuwa unanichunguza. Macho huaga hayana pazia Mr. Albert. Lakini Muhaya wewe uko tofauti sana na wengine. Uko romantic sana. Ni kawaida yetu Wahaya hiyo. Tuko romantic sana siku zote na tuna pesa, watanashati pia. Hey, ushaanza kufanana sasa na Wahaya wenzako. Hapa hapa nimekwambia kwamba uko tofauti na wengine, ushaanza kufanana nao. Tulijikuta wote tunacheka kwa furaha mara baada ya mazungumzo hayo. Unakula nini? Chochote tu nitakula. Menyu hapa.
Mara baada ya kutazama menu na kujua aina ya chakula tulichokuwa tunahitaji, tulimuita mhudumu mara tukaona akiwa anakuja na amebeba vinywaji. Umeshaagiza? Sinde akauliza vile. Hapana, bado. Dada, kinywaji chako hiki hapa. Ilikuwa ni waini. Well, umejuaje kama hii ndio waini ambayo naipenda? Nimepewa tu oda dada, wala sijui chochote. Umepewa oda? Umepewa oda na nani? Ikabidi sasa mimi niulize. Kaka yule pale ndio ameniambia kwamba nikuletee. Nilipotazama pembeni sasa nikaona wanaume kama wawili walikuwa wamekaa mita kama 10 baada yetu. Unawajua wale? Nikamuuliza vile Sinde. Sinde aliwatazama sana alafu akanitazama mimi. Ya, nawajua. Ni akina nani? Albert, tuachane na ubwana. Muhimu mimi niko na wewe hapa basi. Hapana Sinde, hizi ni dharau unajua eh. Yaani mimi natoka out na wewe alafu nalipiwa kinywaji na mwanaume mwingine? Unataka nione kawaida tu nipotezee nione kawaida? Unajua hii sio sahihi kabisa. Niling'aka vile. Albert, please, naomba umuelewa basi. Basi niambie tu yule nani basi. Fine. Yule pale ni mteja wangu mimi. Lakini ulikuwa ni muda mrefu sana umepita kutoka tumefanya biashara zetu. Nilihisi kama utumbo wote tumboni unanicheza kwa hasira. Sawa, ni kweli nilikuwa najua kazi yake ilikuwa ni kuuza mwili, lakini kitendo hicho kiliniuma sana. Ina maana kwamba nilikuwa naonekana natembea na mwanamke asiyeheshimiwa kabisa na mtu yoyote. Nini maana ya kumlipia kinywaji wakati yuko na mwanaume mwingine? Nilisimama na kisha kuelekea kule walipokuwa wale jamaa. Nilianza kumshushia ngumi za usoni yule ambaye nilikuwa nimeambiwa kwamba ndiye alikuwa amemlipia kinywaji Sinde. We jamaa vipi wewe? Albert. Albert acha. Yule mwenzake naye sasa akanivamia pale pale na ikawa ni tu idewani. Na hawakuwa jamaa wa kawaida kabisa. Walikuwa wamejazia kweli kweli, lakini nilikoma na yule mmoja mpaka nihakikishe ajiweze kabisa. Wakati nainuka sasa nikapigwa teke la usoni na mtu ambaye huyu sikuwa namjua kabisa. Nilikuja kushtuka nikiwa kitandani nyumbani kwangu tu. Pembeni kulikuwa na bakuli la maji na taulo. Mwili wote ulikuwa ukiniuma kwa maumivu ya kipigo ambacho nilikuwa nimepokea kutoka kwa huyu jamaa mwingine ambaye huyu sikuwa nahisi hata uzito wa ngome zake. Oh, umeshaamka eh? Ilikuwa ni sauti ya Sinde akiwa amevaa kigauni ambacho hiki kilikuwa kimemfika tu magotini. Mkononi alikuwa ameshika kahawa ambayo hii ilikuwa inanukia vizuri sana. Ya, naona nimeamshwa na hiyo kahawa. Imeletwa kwa ajili yako hii. Akanisogelea Sinde na kisha kuniinua. Akakaa nyuma yangu kama alikuwa ananipatia balance kusudi nimwegemee. Alianza kupuliza ile kahawa na kisha kuninywesha. Muone kwanza utajimwagia wewe. Akanipiga kibao cha utoto begani. Nilijikuta nilikuwa nacheka tu na kufurahia upendo ule wa ajabu ambao mimi nilikuwa nauona kama ulikuwa ni special kweli kweli. Hivyo wewe ni kabila gani Sinde? Nilimuuliza vile Sinde. Kabila sasa linahusiana nini na wewe kunywa kahawa jamani? Akainuka na kisha kunilaza tena. Okay, sawa, naona sasa umepona eh? Wacha mimi niende nyumbani. Saa ngapi? Nilipotazama saa ilikuwa ni saa 5 usiku. Nilijua kabisa kwamba nikimwambia siondoke hawezi kabisa kukubali kirahisi. Hata sijui ilikuwa ni kwangu tu ama hata kwa wanaume wengine huwa nafanya hivyo pia. Maana kila ambapo nilipokuwa nataka kujaribu awe karibu yangu alikuwa anakwepa Sinde. Mgongo unauma. Nilipiga kelele kwa maumivu. Sinde akarudi haraka na alikuwa anakimbia na kuanza kunibembeleza. Lakini nimekukanda mwili mzima, kwa nini bado jamani? Oh, pole sana Albert. Hata sijui ni kwa nini. Labda kesho nitaenda kwanza hospitali. Haya yote yasingetokea kama usingepigana. Na mimi sikuwa tayari kuona mwanamke wangu anadhalilishwa kama vile. Lakini wait, wait, umesemaje? Nini? Kuhusu mwanamke wangu ama? Kwa leo nimekuwa mwanamke wako mimi, si ndio? Ah, sio lazima. Kama hutaki nitakuita Cinderella tu basi. No, Sinde inatosha Albert, sawa. Sitaji kwa mwanamke wa yeyote ule. Sistahili hata kupewa hiyo heshima ambayo wewe unataka nipewe. Sawa, nayapenda maisha yangu mimi. Nikacheka tu mara baada ya kumsikia akiwa anazungumza vile Sinde. Hivyo najisikiaje unapoitwa mdangaji? Alimeza fundo la mate na kisha akanitazama. Mwanzoni mtu akiniita hivyo mimi nilikuwa nalia kabisa. Lakini sasa hivi nimeshazoea, kwa hivyo najisikia poa tu. Sinde, unatakiwa kubadilika. Kama shida ni pesa, basi mimi naahidi kukupatia pesa yoyote ambayo utakuwa unahitaji. Kubali tu kwa mwanamke wangu basi. Nitakupatia heshima ambayo kila mwanamke anawishi kuwa nayo.
Albert, please. Mimi sitaji kabisa kulumbana usiku wote kama huu. Akataka kuondoka Sinde, nikamvuta mkono na kisha kumfanya ageukia pale kitandani. Umesema kwamba unauma mgongo wewe ama? Nimepona Sinde. Nikampindua na kisha kufanya lale kitandani na mimi nikawa juu yake sasa. Hivi ni kwa nini unipende mimi Sinde? Yaani uko tayari kabisa kulala na mwanaume yote, lakini linapokuja swala langu mimi hutaki kabisa kunisikiliza. Hiyo ni kwa nini? Kwa sababu wewe sio kama wao Albert. Akanisukuma na kisha kusimama kando ya kitanda. Kwa sababu wewe uko tofauti kabisa na wanaume wengi ambao nimetoka nao. Sijaelewa Sinde, unakuwa unamaanisha nini kuzungumza hivyo? Namaanisha kwamba wanaume ambao nimekutana nao ni kwa lengo la kutimiza tu haja zao na kunipatia pesa basi. Lakini wewe unataka zaidi ya kutimizia haja zako. Unataka kunibadilisha mimi Albert. Unataka kunipatia maisha mazuri. Na kibaya zaidi unataka kunifanya kuwa mke wako kabisa. Kitu ambacho mimi siwezi kuwa tayari kabisa katika hilo. Siko tayari Albert. Kwani ubaya wako uko wapi Sinde? Nakupenda mimi, ndio maana nataka nikufanye hayo yote uwe mke wangu kabisa. Sawa, sijakataa. Lakini mimi sikupendi. Sikupendi Albert. Alizungumza pale Sinde na kisha alitoka chumbani humo na kisha kubamiza kabisa mlango. Nilibaki tu nikiwa natafakari kauli yake hiyo na kujiuliza ni aina gani ya mwanamke anaweza kufanya ama kuzungumza kama hivyo, na tena mbele ya mwanaume mwenye pesa na mwenye heshima kama mimi. Lakini hapo ndipo nikapata jibu la kwa nini ananikwepa sana na kuwa mkali. Lakini kama anipendi, mbona alikuwa na mimi mpaka muda huu wa saa 5 za usiku? Singekuwa ameshaniacha tu peke yangu kule hotelini ambapo nilipoteza fahamu mara baada ya kupigana. Hisia nilipata wakati mgumu kweli kweli kumwelewa Sinde alikuwa na mwanamke wa aina gani. Usiku ule nilipitwa na usingizi kutokana na maumivu ambayo nilikuwa nayo. Nilikuja kushtuka asubuhi na mapema kabisa. Nikatoka na kisha kwenda jikoni kutafuta maji ya kunywa, lakini kabla sijafika nikapiga jicho sebuleni na kumwona Sinde akiwa amelala sofani tu. Akanishangaa kweli kweli kwa sababu nilijua alikuwa ameondoka. Niliamua kumfunika shuka kutokana na baridi ambalo lilikuwemo humo ndani. Wakati nikiwa namfunika nilishuhudia namna ambavyo alikuwa anaweweseka na usingizi. Hakuonekana kwamba alikuwa amelala kwa amani kabisa usiku. Mama, mama, alipiga kelele Sinde mara baada ya kuweweseka kwa muda mrefu. Sinde, vipi, uko sawa? Nimeota kuna kundi kubwa la watu wanataka kuniua. Akaanza kulia mara baada ya kuzungumza hivyo Sinde. Hakuna mtu yeyote hapa zaidi ya mimi tu. Kweli? Nikamsogelea Sinde na kisha kumkumbatia. Alikuwa anatetemeka kama mtoto mdogo muda ule. Utakuwa sawa Sinde, sawa? Alinywea kabisa na kutulia kifuani mwangu Sinde. Sijui hata lini nitaacha kuandamwa na hizi ndoto za ajabu ajabu Albert. Sikumbuki kabisa hata ni lini mimi nimelala kwa amani. Naogopa sana. Nahisi kama Mungu anachukizwa sana na matendo yangu na hivyo anatumia ndoto kuniadhibu. Kila kitu kitakuwa sawa Sinde, sawa? Hivyo naonyaje kama ukiacha kabisa hii biashara ambayo unaifanya? Sawa basi, sio lazima uwe na mimi ndio. Basi nipe nafasi ya kukusaidia wewe, mama pamoja na mdogo wako Kevin. Na sitohitaji kabisa malipo ya fadhila zangu zote ambazo nitazifanya. Lakini kafikiria Sinde, sawa? Kabla hujatoa maamuzi, kaa na kisha ufikirie. Na kama ikiwezekana, karibu sana tuishi hapa nyumbani pamoja. Nimekuwa mpweke sana tangu mke wangu amefariki. Natamani kuwa hilo swala la kuja kuishi hapa hapa na Albert. Mimi si rafiki kabisa. Sawa, kama unataka kutusaidia basi nitashukuru sana, japo sitopenda utuhudumie kwa kila kitu. Endapo nitaacha hii kazi ambayo naifanya, itanipaswa nitafute kazi nyingine. Sawa. Mimi nitakusaidia pia kama utakuwa unahitaji kazi. Hapana, kazi nitatafuta mimi mwenyewe. Alitabasamu Sinde na kisha kuzidi kunikumbatia. Unajua unanipatia wakati mgumu sana Sinde, unajua hilo. Sasa nitafanyaje na nasikia baridi? Akaanza kunipapasa katika mwili wangu kama mtu ambaye alikuwa anatafuta joto hivi. Uvumilivu ukanishinda kabisa. Na mimi nikajikuta sasa naruhusu moyo wangu ufanye kile ambacho alikuwa anatamani. Tulianza kubusu kwa muda mrefu. Nilipohakikisha amelegea, nikambeba mzima mzima mpaka chumbani. Hatua ya kwanza kabisa kunikumbusha Sinde ilikuwa ni kinga. Aliniambia kwamba hawezi kufanya chochote bila kutumia kinga. Kiukweli hata mimi sikuwa tayari kabisa kutokana na biashara ambayo alikuwa anaifanya. Nilikuwa najua kabisa kwamba Sinde alikuwa anafanya biashara ya kuuza mwili wake. Sasa ni vipi nimuingilie bila kuwa na kinga?
Kwa mara ya kwanza kabisa mimi na Sinde tulikuwa kwenye uwanja wa faragha, na hapo ndipo nilipopata sifa nyingine ya mwanamke huyu. Alikuwa ni hodari kweli kweli. Alikuwa na mtundo kama vile ambavyo mimi nilikuwa nadhania labda hii ilikuwa ni kutokana na kazi yake, lakini hapana. Utundo ule ulikuwa ni wa kiufundi kweli kweli. Alikuwa anajua kujiachia kitandani na kuzidi kunipagawisha zaidi. Tangu siku hiyo ukaribu wangu na Sinde ulizidi kushamiri. Nilimpatia pesa ya matumizi ya nyumbani na kumpatia chochote ambacho alikuwa anahitaji, na karibia kila siku alikuwa anakuja nyumbani na kuondoka asubuhi. Kilikuwa ni kipindi ambacho nilipata kumfahamu vizuri kabisa Sinde, mienendo yake, historia yake, ni kwa nini alianza biashara ya kujiuza mwili wake, na kumbe ilikuwa ni kwa sababu ya ugonjwa ambao alikuwa ameupata mama yake. Mwanzoni mimi nilikuwa ni binti mzuri tu na kwenda shule kila siku vizuri. Mama alikuwa anahakikisha kwamba sikosi hata kalamu ili mradi tu nitimize ndoto zangu za kusoma. Alikuwa anauza mkaa na kufanya biashara tofauti mtaani ili mradi tu watoto wake tusilale njaa. Mama alikuwa na upendo wa ajabu sana kwetu. Yeye hakusoma, lakini alikuwa analipa walimu anifundishe tuition ambayo ilipelekea mimi kufaulu kwenda kidato cha kwanza. Nilipofika kidato cha kwanza sasa nilikuwa nasoma kwa bidii sana ili siku moja nitimize ndoto zangu za kuwa daktari. Lakini ndoto hizo zilikufa mara baada ya mama yangu kuugua ghafla tu. Aliugua ugonjwa ambaye hakuna hata mmoja ambaye aliuelewa mwanzoni. Lakini baada ya kufanya vipimo ndipo sasa alipokutana na saratani ya ngozi. Hapo sasa ikabidi mama achukue mtaji wake wote wa mkaa ili kusudi aweze kupata matibabu ambayo yaligharimu kiasi kikubwa sana cha pesa. Ule mtaji wote wa mkaa uliisha, ili hali ya mama ilikuwa bado vile vile. Albert, nakwambia kwamba nilichanganyikiwa sana. Ilifika hatua mama alikuwa hatoki hata ndani. Nikaanza kuzunguka mtaani kukopa pesa ili tupate hata pesa ya kula. Lakini watu sasa baadaye wakaanza kutuchoka, tukaamua kuhama mtaa. Lakini Sinde alianza kulia wakati akiwa ananihadithia simulizi yake. Nilimshika mkono kumtia nguvu. Yaani kama isingekuwa mama yangu kuugua, haya yote ambayo nayapitia sasa nisingekuwa nayapitia mimi. Nisingekuwa nafanya biashara ya kuuza mwili wangu kwenye lile dangulo ili kusudi nipate pesa ya kumnunulia dawa mama. Lakini niliamua kujitoa sadaka ili mradi mama yangu kipenzi asiteseke. Lakini sio hivyo tu. Mara baada ya mimi kuacha shule na kujiingiza kwenye hii biashara, nilimwahidi mama kwamba ni lazima nitamsomesha Kevin kwa gharama yote ile. Maana sasa mdogo wangu Kevin alikuwa anaendelea kusoma na mama amepata ugonjwa. Hakuna mtu yeyote ambaye alikuwa anaweza kumsomesha mdogo wangu. Pole sana Sinde. Pole sana. Sikujua kabisa kama ulipitia yote haya kwa ajili ya kumsaidia mama yako. Lakini nashindwa kuelewa ni kwa nini hali yake ilizidi kuwa mbaya licha kwamba alikuwa anaendelea kumpatia dawa kila ambapo ilikuwa inahitajika. Pesa haramu huwa haikai Albert. Pesa haramu haijawahi kabisa kukaa. Nilikuwa nikapata pesa sana, lakini hata ambapo ilikuwa inapotelea nilikuwa sijui. Hali ya mama iliendelea kuwa mbaya vile vile, lakini mimi nilikuwa najipatia matumaini vile vile kwamba ipo siku nitapata pesa nyingi zaidi na nitampeleka mamangu kwenye hospitali yenye vipimo vizuri na vikubwa. Alianza kulia mfululizo Sinde. Nikaelewa sasa aina ya maumivu ambayo alikuwa anayapitia. Hakika kuna gharama kwenye kila ovu ambalo tunalifanya. Licha ya kuuza mwili wake Sinde akiamini kwamba atamsaidia mama yake kupata matibabu na kumpeleka shule mdogo wake Kevin, lakini Sinde hajawahi kabisa kuelewa pesa aliyokuwa anapata ilikuwa inakwenda wapi. Lakini siku zote alikuwa anauza mwili wake anapata pesa, lakini alijikuta yupo katika hali ile ile ya umaskini na kumzidi azidi kutanua wigo wa kutafuta wateja wengi zaidi, jambo ambalo lilizidi kumgharimu, kwani majuto pamoja na ndoto mbaya hazijaacha kabisa kumjia. Albert, ilikuwa ni meseji ya asubuhi kutokea kwa Sinde. Yes my love, vipi ndo naamka? Hapana, bado niko kitandani. Uvivu wa sasa mpenzi. Jamani, sasa mimi niamke niende wapi wakati sina kazi asubuhi? Na okay sawa, nilisahau. Vipi lakini leo umelalaje mpenzi wangu? Nimelala vizuri tu, sijaota kabisa leo. Si nilikwambia mimi ile jana. Utakuwa sawa tu mpenzi, sawa? Nashukuru sana Albert, maneno yako yananipatia moyo sana. Alafu utaacha lini kuniita hayo majina yako hayo? Vipi kusema kwamba hujayapenda au?
Niambie tu Sinde, kama hujapenda basi mimi nitaacha, wala mna shida. Si unajua tena sipendi mimi kukuudhi. Yaani Robert anashindwa kabisa hata nianzie wapi. Yaani unajali sana kuhusu mimi. Tatizo moyo Sinde. Moyo ndio unafanya haya yote. Hauishiwi maneno ya Robert wewe. Alafu nimekumisi sana Sinde, unajua eh? Lini sasa utakuja nyumbani? Tupike, tufurahie, nikuchokoze kidogo. Alafu sijui nije leo. Lakini leo hapana, nahitaji kutafuta kazi kwanza. Si unajua tena eh? Njoo basi kesho sawa please. Jamani ya Robert, kuna kitu nimekiandaa hapa nyumbani kwa ajili yako sawa? Kweli? Ya. Ni kitu gani? Surprise. Wow. I can't wait. So nakutegemea unafika kesho saa ngapi? We nawe una haraka jamani. Wacha na mimi basi nikutafutie surprise basi. Wakati nikiwa naendelea tu kuchati na Sinde, mara ghafla simu yangu ikaanza kuita. Namba ile ilikuwa napiga simu ile ilikuwa ni namba ngeni kabisa. Halo? Nilipokea na nilikuwa nasikilizia tu mtu aliyekuwa amepiga simu ile. We mwanaume hivyo unajionaje wewe? Ilikuwa ni sauti kali ya kike hivi. Nani mwenzangu? Hivi najua nimewekeza vipi kwa Sinde mpaka kumzuia kuacha kazi? Mara baada ya kuitafakari hiyo sauti nilikuwa nimeshatambua tayari. Ilikuwa ni sauti ya dada yule ambaye alikuwa anamiliki dangulo ambalo hili ndilo lilikuwa linamfanya Sinde apatikane pale. Na bwana, sikiliza vizuri we mwanamke sawa. Kwanza kuwa na heshima. Nina uwezo wa kukuharibia biashara yako yote, lakini nakuheshimu sana tu. Kwa hivyo jifunze kuheshimu maamuzi ya wengine juu ya maisha yao sawa. Usinitishe we kaka, umesikia eh? Na nakwambia nitakukomesha. Hauwezi kumpata Sinde kirahisi kama hivyo. Mshamba mkubwa wewe. Alizungumza pale na kukata simu na kuharibu kabisa mudi yangu asubuhi ile. Siku hiyo nilishinda nyumbani nikiwa nimeboeka kabisa na kubaki nikiwa nafanya kazi zangu tu mtandaoni. Sasa mara baada ya kumaliza kazi niliingia gym, maana nilikuwa na sehemu ya mazoezi pale pale nyumbani kwangu. Wala usasa kule gym kulinifanya niondoe stress kwa kiasi kikubwa. Mara baada ya kumaliza mazoezi ilikuwa ni saa 1 za usiku. Nilikuwa natamani sana kumuona Sinde, kwa hivyo nilikuwa najaribu sana kumpigia lakini hakupokea kabisa. Isije ikawa sasa amerudi kule kule kwenye biashara yake kule. Nilianza kuwaza hivyo kutokana na kauli ya dada mmiliki wa dangulo ambaye huyu alikuwa amenipigia simu ya shari ile asubuhi. Lakini tayari nyumbani kwa Sinde nilikuwa nimeshamweka mtu wa kumfuatilia Sinde endapo angeenda tena pale kwenye dangulo. Sijamuona bado mkuu. Niko hapa tangu saa 10 asubuhi. Ilikuwa ni meseji kutoka kwa mpelelezi wangu huyo. Hapa nikashusha pumzi na kabla sijafanya chochote akanipigia Sinde. Robert, nimekuta miskolo yako hapa, sorry nilikuwa dukani. Ah, okay. Niambie. Nilikuwa nataka nikupatie hai tu, vipi uko poa? Ya. Abe mama, unaniita? Alizungumza pale Sinde na kukata simu ile ambayo alikuwa amenipigia mimi. Hapo sasa moyo wangu ulifarijika kidogo mara baada ya kusikia sauti ya mwanamke huyu ambaye alikuwa ameuteka vilivyo kabisa moyo wangu. Je, ni kitu gani kitaendelea? Karibu sana katika sehemu ijayo, sehemu ya 3 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Penzi la Bilionea na Mdangaji.